Hey dears, karibu sana Malkia Foods na karibu sana kwenye chaneli yangu ya mapishi. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza passion fruit ice cream, lakini kama we ni mpya kwenye channel hii ninakushukuru sana, karibu. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uendelee kuona videos nyingine nzuri kila mara, na wale walioko kuwepo kila siku, tafadhali usisahau kushare hii video na wengine waone. Hapa nina passion fruits zangu kiasi kikombe kimoja na nusu. Nimetoa hizi kwenye ile tunda la passion, yani unakata yale magamba. Step namba 2, tutachuja yale maji yote au juisi yote ya passion. Usitupe haya mbegu zake, utaziweka pembeni, utazitumia baadaye. Baada ya kuchuja vizuri, tutachukua bakuli letu safi, tutaweka whipping cream. Hakikisha whipping cream yako ulikuwa umeiweka kwenye friji kabla kwa dakika angalau 30 ili iwe ya baridi vizuri, ili ice cream yako igande vizuri. Kisha tutatumia mashine ya mkono kupiga. Unaweza ukatumia pia ule mchapio ule, wengine wanasemaga mchapio wa mayai, unauchapia tu muda mrefu mpaka whipping cream yako iwe nzito na consistent. Ukiinua hiyo mashine hivi utaona haichuruziki wala ukibinua hilo bakuli haimwagiki kama hivi. Baada ya kuona hivyo, tutaweka sweet condensed milk na hii inaipa ladha ya utamu ice cream yetu. Pamoja tutaongeza na ile juisi ya passion tuliokuwa tumeikamua pembeni, alafu tutachanganya vizuri. Sasa uwe makini usiweke, kwa vile tu ni passion ice cream, usiweke mapassion mengi sana kwa sababu kumbuka passion huwaga inaleta kiungulia na kadhalika. Kwa weka kwa kiasi. Tutachanganya vizuri ice cream yetu hivyo, au tuseme whipping cream yetu, mchanganyiko wetu uchanganyikane vizuri. Na hapa nitaongeza flavor ya passion ili kuleta ile harufu nzuri ya passion. Mtu akija akikuta unakula hiyo ice cream au yeye akila anaona kweli ni kitu cha passion. Tutachanganya vizuri tena mpaka ile ladha yetu ikolee vizuri kabisa. Alafu sasa baada ya kukolea tutaweka nusu ya zile mbegu za ile passion tulizokuwa tumezichuja. Sikutaka kuweka mbegu mpya zenye juisi nyingine, kumbuka hatuhitaji kuweka juisi nyingi. Baada ya kuchanganya na zile mbegu, si unaona zinavyopendeza, and the fact vinaonekana vidogo vidogo virembo. Tutamiminia kwenye kontena letu ambalo sasa tutaenda kuligandishia na tutamiminia mchanganyiko wetu wote kabisa. Unaweza ukatumia kontena lolote hata kama ni la plastic, la chuma, vyovyote tu. Kwa hili ndo kontena langu, nitaweka yote mpaka ijae kama hivyo, nitasambaza vizuri. Alafu juu nitamalizia tena na zile mbegu nyingine zilizobaki. Kwa hiyo niliweka kiasi nikabaki na kiasi, na hii ni kama kugarnish. Unaona inavyopendeza, natamani hata ningekuwa na nyingi zaidi, leo usiweke nyingi. Baada hapo tutafunika kontena letu la ice cream. Kama kontena lako sio lenye mfuniko kama hili la kwangu, unafunika na cling film kama hii, na kisha unapofunika inashika kabisa kwenye ice cream yako kama hapo unavyoniona hivyo. Hiyo itakusaidia hewa isiingie, afu ice cream yako igande vizuri. Tutaweka kwenye freezer usiku mzima, ama unaweza ukaweka masaa 6 kuendana na jinsi freezer yako inavyofanya kazi. Baada ya usiku mzima, leo ni siku ya pili, kwa hiyo tutaifungua hapa kama unavyoona. Imeshaganda vizuri, inavutia, very cute, na tutatumia ice cream scoop kuchotea. Kama huna utachotea kijiko, na tutasave kama hivyo. Unaweza ukampelekea mgeni, unaweza kumpelekea baby, watoto tafadhali msiwape wakiwa wadogo sana kwa sababu vitu vya baridi sio vizuri. Unaona inavyovutia, ilikuwa inanukia nyumba nzima. It's so yummy and I can't wait nipate mgeni ili nimchotee I enjoy. Natumaini mmeenjoy, mmefurahia na nyie mtatengeneza ice cream nyumbani, mtaenjoy over weekend. So lazima kutoka, you just make some sweet treats kwa familia yako. Hope you love it guys. Mtaenjoy, mtafurahia, mtatengeneza. Usahau please kunipa feedback, usahau kushare, usahau kusave, usahau kuuliza swali lolote hapo kwenye comment section, nitakuwa available kukujibu. Thank you, mpaka wakati mwingine. Bye.